الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ni tarehe 26 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 11 ya mwezi wa 6 mwaka 2026 Miladia. يقول العلامة حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى في كتابه معارج القبول بشرح سلم الأصول إلى علم الأصول في التوحيد، قال: وفيه من كلامه تعالى مع أهل الموقف قوله تعالى: لتتبع كل أمة ما كانت تعبد. Pia ni katika maneno ya Allah Azza wa Jalla atakavyowaambia watu wa mawqif watakaposimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, litattabi' kullu ummatin ma kanat ta'budu, kila umma ufuate vile walivyokuwa wakiabudu, kila umma ufuate kile walichokuwa wakiabudu. Kadhalika wa qawluhu azza wa jalla lilmu'minin ana rabbukum, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala atakavyowaambia waumini, ana rabbukum, mimi ni mola wenu. Wa fihi fi babi kalami rabbi azza wa jalla ma'a ahli aljanna an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna Allah ta'ala yaqulu li ahli al-janna ya ahla al-janna fayaqulun رب لبيك ربنا وسعديك والخير في يديك فيقول هل رضيتم فيقولون وما لنا لا نرضى يا رب وقد أعطيتنا ما لم تعط أحدا من خلقك فيقول ألا أعطيكم أفضل من ذلك فيقولون يا ربي وأي شيء أفضل من ذلك فيقول أحل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. Pia dalili nyingine ya kuthibitisha maneno ya Allah Azza wa Jalla atakavyowaambia watu wa peponi, ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, fayaqulun labbaika rabbana wa sa'daik wal khairu fi yadayk fayaqulu hal raditum, je mmeridhia hivi nilivyowapa huku peponi? Fayaquluna wama lana la nardha ya rabb, watasema watu wa peponi, kwa nini tusiridhie e Mola wetu? Waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, na umeshatupa vitu ambavyo hujampa yoyote katika viumbe vyako. Fayaqulu ta'ala ala u'tikum afdala min dhalik, hivi siwapi nyinyi bora kuliko hivi nilivyowapa? Fayaquluna ya rabbi wa ayu shay'in afdala min dhalik, kitu gani ni bora kuliko hivi ulivyotupa? Fayaqulu ta'ala uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abada, na wateremshia radhi zangu, fala askhatu alaykum ba'dahu abada, sitawachukia baada yake milele. Yote hii ni kuthibitisha sifa ya maneno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yanayofanana na dhati yake na utukufu wake, jalla fi ula. Wafihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Allah ta'ala ana ma'a abdi haythuma dhakarani wa taharrakat bi shafatahu, mimi niko pamoja na mja wangu haithuma dhakarani, popote anaponitaja, wataharakat bi shafatahu, na midomo yake ikatingishika kwa ajili yangu. Ana maa abdi haithuma dhakarani Wataharakat bi shafatahu, mimi niko pamoja na mja wangu popote anaponitaja na ikatingishika midomo yake kwa ajili yangu. Yote hii ni dalili za kuthibitisha sifa hii ya maneno ya Allah jalla fi ulah. Wa fihima min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu yaqulu Allahu azza wa jalla idha arada abdi an ya'mala sayyi'ah fala taktubuha alayhi hatta ya'malaha. Alhaditha, mja wangu akitaka kufanya jambo ovu, fala taktubuha alayhi, msiliandike jambo hilo kwake, hatta ya'malaha, mpaka alifanye jambo hilo. Idha arada abdi an ya'mala sayyi'ah fala taktubuha alayhi hatta ya'malaha, mja wangu akitaka kufanya jambo ovu, fala taktubuha alayhi, msiliandike jambo hilo kwake, hatta ya'malaha, mpaka alifanye jambo hilo. Alhaditha bitulihi. Wa fihima min hadithi aidan anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala khalaqa Allahu al-khalqa falamma faragha minhu qamat ar-rahimu faqala ma qalat hadha maqamu al-aidhi bika min al-qati'a faqala ala tarlayna an asila man wasalak wa aqta'a man qata'ak. Anasema Mtume sallam, khalaqa Allahu al-khalqa, Allah ameumba viumbe. Falamma faragha minhu, alipomaliza kuumba, qamati rahimu, kizazi kikasimama. Faqala mah, akasema Allah, una nini? Qalat hadha maqamu al-aidhi bika min al-qati'a, haya ndiyo maqam, mahali pa mwenye kutaka uhifadha kwako, min al-qati'a, na kukata kizazi. Hadha maqamu al-aidhi bika min al-qati'a, haya ni maqam ya mwenye kutaka hifadha kwako na kukata kizazi. Faqala ta'ala, Allah atasema, ala tarlaina an asila man wasalak, we huridhii, mbona huridhii mimi kumuunga aliyekuunga wewe kizazi? Wa aqta'a man qata'aki, na kumkata aliyekukata wewe. Ala tarlaina an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki, mbona huridhii mimi kumuunga aliyekuunga wewe kizazi na kumkata aliyekukata wewe kizazi. Alhaditha bitulihi. Wa fihi min hadithihi anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala qala Allahu azza wa jalla idha ahabba abdi liqa'i ahbabtu liqa'ahu wa idha kariha liqa'i karihtu liqa'ahu, mja wangu akipenda kuniona na mimi nitapenda kumuona. Wa idha kariha liqa'i, na akichukia kuniona, karihtu liqa'ahu, na mimi nitachukia kumuona. Maneno ya Allah azza wa jalla fi alhadithi alqudsi kuthibitisha sifa hii ya maneno ya Allah azza wa jalla. Wa fihi min hadithihi anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, ukimeandikwa anna kwenu anta ni makosa. Wa fihi min hadithihi anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala qala Allah ta'ala ana inda dhanni abdi bi, ana inda dhanni abdi mi bi, mimi niko katika dhana ya mja wangu anavyonidhania. Ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Akinidhania vizuri na mimi nitamlipa vizuri, akinidhania vibaya na mimi nitamlipa kwa vile alivyonidhania. وفيه من حديثه أيضا في قصة المذنب المستغفر الحديث وفيه Faqala rabbuhu a'alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bihi ghafartu li'abdi. Nasema hii hamza ni zaida. Alima abdi anna lahu rabban, mja wangu anajua kwamba yeye ana Mola, yaghfiru dhanba, ambaye anasamehe madhambi, wa ya'khudhu bihi, na kuadhibu kwa sababu ya madhambi hayo. Ghafartu liabdi, nimemsamehe mja wangu. Wa dhakara alhaditha wa fihi min hadithi Abdullah ibn Zaid radiyallahu anhu qala mutira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala qala Allahu azza wa jalla asbaha min ibadi kafirun bi wa mu'minun bi. Hadithi iliponyesha mvua, Mtume sallam akasema qala Allahu azza wa jalla, alhadithu alqudsi, amesema Allah azza wa jalla asbaha min ibadi kafirun bi wa mu'minun bi, wamepambaukiwa asubuhi katika waja wangu wenye kunikufuru na wenye kuniamini. Kafirun bi wa mu'minun bi, kuna wenye kunikufuru na wenye kuniamini. Yani wale wanaosema kwamba mutirna binaui kadha wa kadha, fahuwa kafirun bi mu'minun bil kawakib, anayesema kwamba tumeletewa mvua kwa sababu ya nyota kadha wa kadhaa ndiye iliyosababisha mvua ikanyesha mvua, huyu ni kwamba amenikufuru mimi, ameamini nyota. Amma man qala mutirna birahmatillahi wa fadli, aliyesema kwamba tumeletewa mvua kwa fadhila za Allah na rehema zake, huyu mu'minun bi kafirun bil kawakib. Wa fihi min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fi dhikri tayyi llahi ta'ala as-samawati wal ard, katika hadithi inayotaja Allah subhanahu wa ta'ala kuzikunja mbingu na ardhi. Wa fihi thumma yahuzzuhunna, kisha anazitingiza, kisha atazitingisha Allah mbingu na ardhi. Thumma yaqulu ana almaliku ana almalik, kisha atasema mimi ndiye mfalme, mimi ndiye mfalme. Alhaditha. Wa fihi min hadithi Abdillah an Umar radhiyallahu anhuma anna rajulan sa'alahu kaifa sami'ta an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi an-najwa. Mtu mmoja alimuuliza Umar, ulimsikia vipi Mtume sallam yaqulu fi najwa, akisema maneno katika najwa, kunong'ona kwake na maneno yake ya siri. Qala yadnu ahadukum min rabbih, akasema mmoja wenu atakuwa karibu na Mola wake, hatta yadha alaihi kanafahu, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ataweka kanafu yake, yani upande wake atamwekea. Fayaqulu ta'ala aamilta kadha wa kadha, Allah atamwambia mja wake, wewe umefanya kadha wa kadha. Fayaqulu na'am, mja wake atasema ndiyo. Wayaqulu aamilta kadha wa kadha, je, umefanya tena kadha wa kadha? Fayaqulu na'am. Fayuqarriruhu, Allah atamthibitishia madhambi yake huyo mja wake. Thumma yaqulu, kisha Allah atamwambia inni satartuha alayka fi dunya, nini nimeyastiri hao maovu yako, nimekustiria maovu yako duniani. Wa ana aghfiruha laka alyawm, na mimi nayasamehe haya madhambi yako hii leo. Yote hii ni kuthibitisha maneno ya Allah azza wa jalla. Wa fi sahihi Muslim min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul qala yaqulu Allah tabaraka wa taala liahwani ahli an-nari adhaban law kanat laka ad-dunya wama fiha akunta muftadiyan biha fayaqulu na'am. Allah tabaraka wa taala atamwambia ahwani ahli an-nari adhaban, mtu ambaye atakuwa na adhabu nyepesi katika watu wa motoni, Atamwambia lau ingekuwa ni yako dunia wa ma fiha, na vilivyo ndani yake, akunta muftadiyan biha, je, ungejikomboa, ungekuwa ni mwenye kujikomboa na dunia hiyo kwa hii adhabu uliyopata? Fayaqulu naam, atasema huyo ahwani ahli nar, ndiyo. Fayaqulu qad aradtu minka ahwana min hadha wa anta fi sulbi Adam alla tushrika, nimekutakia mimi jambo jepesi kuliko hili, na hali wewe uko katika mgongo wa Adam kabla hujazaliwa, usinifanyie ushirikina. Ahsibuhu qala wala udkhiluka an-nar, wala sitakuingiza motoni usiponifanyia ushirikina. Fa abaita illa shirka, ukakataa isipokuwa kufanya ushirikina. Wa an Abi Hurairata wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yu'ta bil 'abdi yawm al-qiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama. Fayaqulu lahu, Allah atamwambia mja wake huyo, alam aj'al laka sam'an wa basara wa malan wa walada, hivi mimi sijakujalia wewe masikio na macho na mali na watoto. Wasakhartu laka al-an'ama wal hartha, nikakudhalilishia wanyama na mimea. Wataraktuka tar'as wa tarba'u, nikakuacha wewe unakuwa ni mkubwa duniani. Fakunta tadhunnu annaka mulaqi yaumaka hadha, hivi wewe ulikuwa ukiakini kwamba utakutana na siku yako hii. Fayaqulu la, atasema hapana. Fayaqulu lahu alyawma ansaka kama nasitani, leo mimi nitakusahau kama ulivyonisahau. Alhadith rawahu Muslim wa Tirmidhi wa qala hadha hadithun sahihun gharib. Wa ma'na qawlihi alyawma ansaka kama nasitani alyawma atrukuka fil adhab, maana alyawma ansaka kama nasitani, leo nitakuacha wewe katika adhabu. Alyawma atrukuka fil adhab. Wa fi sahihaini an Aisha radhiyallahu anha fi qissati al-ifki, katika kile kisa cha urongo aliozuliwa mama Aisha radhiyallahu anha, qalat walakin wallahi ma kuntu adhunnu anna Allaha yunzilu fi bara'ati wahyan yutla, sikudhania, na hapa kwa Allah sikuwa nikidhania kwamba Allah atateremsha katika kunitakasa mimi, ateremshe wahi utakaosomwa ila yaumil qiyama. Alyawm wallahi walakin wallahi ma kuntu adhunnu anna Allaha yunzilu fi bara'ati wahyan yutla, na hapa kwa Allah sikuwa nikidhania kwamba Allah atateremsha wahi kuelezea kutakasika kwangu na uchafu, wahi huo utakaosomwa ila yaumil qiyama. Walishani fi nafsi kana ahqara min an yatakallama Allahu fiya biamrin yutla, na kwa hali yangu katika nafsi yangu ilivyo, kana ahqara, limekuwa jambo hilo ahqara min an yatakallama Allahu fiya, jambo hilo ni hakir, dhalili sana kuliko Allah kunizungumzia mimi biamrin yutla, jambo ambalo litasomwa, amri ambayo itasomwa ila yaumil qiyama. Walakinni kuntu arju an yara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi naumi ru'ya yubarri'uni Allahu biha, lakini mimi nilikuwa nikitarajia kuota mtume wa Allah sallam usingizini ndoto ambayo Allah atanitakasa mimi kwa ndoto hiyo atakayoiota mtume. Lakini hivyo hivyo, fa anzala Allahu ta'ala innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabunahu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Ikateremshwa aya hii ya kumtakasa mama Aisha na uchafu waliomsingizia wanafiki. Lakini bado kuna wanafiki wengine mpaka leo wanamtukana mama Aisha Kwa uchafu huo ambao aya inasomwa mpaka siku ya Kiyama kwamba hakufanya machafu Mama Aisha. Rafidha Mashia mpaka leo wanamtukana Mama Aisha, pamoja na aya hiyo iliyoshuka ipo katika Suratu Nur, wanaisoma lakini bado wanamtukana Mama Aisha, kuonesha kwamba hawa sio Waislamu, ambapo wanaikana aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumtakasa Mama Aisha. Qala walau dhahabna nanqulu al-ahadith fi qala Allah wa yaqulu wa yatakallam wa yunadi wa nahwa dhalik la tala al-faslu wa fima dhakarna kifaya. Al-Allama Hafidh Hakami rahimahullah anasema lau tungenukuu hadithi zote zinazosema Allah amesema na anasema na anazungumza na anaita na mfano wa hayo, la tala alfaslu, mlango huu ungekuwa mrefu. Wa fima dhakarna kifaya, na katika dalili tulizozitaja zinatosha. Qala wa hadhihi alayatu wal ahadithu mimma dhakarna wa mimma lam nadhkur kulluha shahidatun bi anna Allah ta'ala lam yazal mutakallima bimashiatihi wa iradatihi. Aya hizi na hadithi hizi katika tulizozitaja na ambazo hatujazitaja, zote hizi ni ushahidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema bimashiatihi wa iradatihi, kwa kutaka kwake. Yatakallamu bima shaa kaifa shaa mata shaa bikalami haqiqatin yasmauhu man yashau min khalqihi. Anasema anavyotaka, namna anayotaka, popote anapotaka, maneno ya hakika, maneno ambayo anayasikia man yashau min khalqihi, anayemtaka katika viumbe vyake. Wa anna kalamahu qawlu haqiqa kama akhbara, maneno yake ni maneno ya uhakika kama alivyoelezea Allah azza wa jalla. Wa ala ma yaliqu bi'azamatihi, maneno yanayofanana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, maneno hayakufanana na kiumbe chochote katika viumbe vyake. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, kama qala ta'ala wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Allah anasema haki. Waqala salamun qawlan min rabbir rahim, waqala innahu laqawlun faslun wama huwa bilhazl. Yote haya ni maneno ya Allah azza wa jalla. Walquranu kalamuhu ta'ala takallama bihi haqiqa kama shaa. Quran ni maneno yake azza wa jalla subhanahu wa ta'ala, ameyasema maneno hayo kwa uhakika kama alivyotaka yeye. Wa huwa min fatihatihi ila khatimatihi shahidun bidhalik. Qur'ani kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake ni ushahidi wa kwamba ni maneno ya Allah. Wasayati insha Allahu taala bahthuhu qariban, itakuja insha Allahu taala bahthi ya hilo hivi karibuni. Wa kalamuhu taala sifatun min sifatihi min lawazimi dhatihi, maneno yake subhanahu wa ta'ala ni moja katika sifa zake, ni katika lawazim za dhati yake Allah jalla fi ula. Wasifatu tabi'atun limawsufiha, sifa inafuatia hicho kilichosifiwa. Fasifatu albari tabaraka wa taala qaimatun bihi azaliyatun biazaliyatihi baqiyatun bibaqaihi lam yazal muttasifan biha wala yazalu kadhalik. Sifa zake Allah tabarak wa taala ni zenye kusimama na dhati yake, ni azalia biazaliyatihi, ni za zamani kwa uzamani wake, ni zenye kubakia kwa kubakia kwake. Lam yazal muttasifan biha, bado anaendelea Allah kusifika na maneno hayo. Wala yazalu kadhalik, na ataendelea kusifika na maneno yake hayo. Lam tachadaddad lahu sifa, Lam tajaddad lahu sifatun lam yakun muttasifan biha, haija kuja upya sifa ambayo hakuwa amesifika nayo. Haya ni mambo ya viumbe, ndio anapata sifa mpya ambayo hakuwa nayo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala si kama viumbe vyake. Wala tanfadu sifatun kana muttasifan biha, wala haimaliziki sifa aliyokuwa anasifika nayo Allah azza wa jalla. Wala tanfadu sifatun kana muttasifan biha, wala haimaliziki sifa yoyote aliyosifika nayo Allah azza wa jalla. Bal huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batinu wa huwa bikulli shay'in alim. ثم قال كلامه جل عن الإحصاء والحصر والنفاد والفناء لو صار أقلاما جميع الشجر والبحر تلقى فيه سبعة أبحر والخلق تكتبه بكل آن فنت وليس القول منه فاني. Maneno yake Allah jalla jalaluhu, jalla anil ihsai, yametukuka na kudhibitiwa, walhasri pia yametukuka na hasri kudhibitiwa, wanafadi yametukuka na kumalizika, walfanai na kwisha. Maneno yake Allah hayamaliziki. Lau sara aqlaman jami'u shajari, lau miti yote ingekuwa ni kalamu zinazoandika maneno ya Allah. Walbahru talqa fihi sab'atu abhur, na bahari na kusaidiwa na bahari saba nyingine. Walkhalqu taktubuhu bikulli anin, na viumbe wanaandika maneno hayo kila wakati. Fanat, vitu vyote hivyo vingemalizika. Walaisa alqawlu minhu fani, na hakuna kauli yoyote ya Allah itakayomalizika. Qala Allahu tabaraka wa taala, qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Waambie, lau ingekuwa bahari ni wino wa maneno ya Mola wangu, lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, bahari zingemalizika kabla ya kumalizika maneno ya Mola wangu. Walau ji'na bimithlihi madada, hata tukileta mfano wake kwa wino kwamba usaidie bahari hizo. Waqala ta'ala, walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun walbahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur ma nafidat kalimatu Allah inna Allaha azizun hakim. Lau vilivyo katika ardhi miti kwamba ndiyo kalamu, miti yote iliyo katika ardhi ndiyo kalamu zinazoandika maneno ya Allah. Walbahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur, na bahari zisaidiwe baada yake na bahari saba nyingine ziwe ndiyo wino. Ma nafidat kalimatullah, yasingemalizika maneno ya Allah. Inna Allaha azizun hakim, Allah ni mwenye nguvu, Allah ni mwenye hikma. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, yaqulu Allahu ta'ala mukhbiran an azamatihi wa kibriyaihi wa jalalihi wa asma'ihi alhusna wa sifatihi alula wa kalimatihi tamma allati la yuhitu biha ahad. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea utukufu wake na ukubwa wake na majina yake mazuri na sifa zake tukufu na maneno yake yaliyokamilika ambayo la yuhitu biha ahad, hakuna yoyote ambaye anaweza kuyazungukia maneno hayo. Wala tila'u libasharin ala kunhiha wa ihsaiha, wala hakuna uwezo wa mtu yoyote kujua uhakika wake maneno hayo na kuyadhibiti maneno hayo. Kama qala sayyidul bashar wa khatamur rusul, la uhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik, siwezi nikadhibiti kukusifu wewe kama ulivyoisifia nafsi yako.
Faqala ta'ala walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur ma nafidat kalimatullah. Ay walau anna jami'a ashjari al-ardi, lau miti yote ya ardhini, lau miti yote ya ardhini, ju'ilat aqlaman, miti hiyo ingejaliwa ni kalamu, wa ju'ila al-bahru midadan, na ikafanywa bahari ndiyo wino wa kalamu hizo, wa amaddahu sab'atu abhurin ma'ahu, na zikasaidia bahari hiyo bahari saba nyingine pamoja na bahari hiyo. Fakutibat biha kalimatullahi ta'ala, yakaandikwa kwa bahari hizo na wino huo maneno ya Allah tabaraka taala, adallati ala adhamatihi, maneno ya Allah adallatu ala adhamatihi, maneno yenye kufahamisha utukufu wake, wa sifatihi, na sifa zake, wa jalalihi, na utukufu wake. Latakassaratil aqlamu wa nafida maul bahri, kalamu hizo zingevunjika na yangemalizika maji ya bahari. Walau jaa amthaluha madada, hata wangeleta au hata ingekuja mifano ya bahari hiyo madadan, kwa wino au kwa msaada kusaidia bahari hiyo. Wa innama dhukirati sab'a ala wajhi almubalagha wa lam yurid alhasra, imetajwa saba, bahari saba kwa njia ya mubalagha, si kwamba bahari 10 zingetosha. Hii ni kwa njia ya mubalagha, haikusudiwi, hakukusudia kudhibiti kwamba ingekuwa ni 8 10 ndio zingetosha, zingemaliza maneno ya Allah. Haina maana hiyo. Wala anna thamma sab'atu abhur mawjudatun muhitatun bil alam, wala haikusudiwa kwamba huko kuna bahari saba zipo zimezunguka ulimwengu, kama yaquluhu man talaqahu min alisrailiyat allati la tusaddaq wala tukadhabu, kama wanavyosema wale waliopokea hilo katika zile habari za Israiliyat, habari za Mayahudi ambazo la tusaddaq wala tukadhabu, hazisadikiwi wala hazikadhibishi moja kwa moja. Bal kama qala ta'ala fil ayati al-ukhra, qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina bimithlihi madada. Waambie leo ingekuwa bahari ni wino wa maneno ya Mola wangu, bahari ingemalizika kabla ya kumalizika maneno ya Mola wangu, hata wakileta mfano wake kusaidia bahari hiyo. Falaysa almuradu biqawli bimithlihi akhara faqat, bal bimithlihi thumma bimithlihi thumma bimithlihi thumma halumma jarra, hata wangeleta mfano wake na mfano wake na mfano wake. Liannahu la hasra liayati llahi wa kalimatihi, kwa sababu hakuna uwezo wa kudhibiti aya za Allah na maneno yake. Qala al-Hasan al-Basri, law ju'ila shajaru al-ardi aqlaman wa ju'ila al-bahru midadan, lau ingekuwa miti ya ardhi yote ndiyo kalamu na bahari zikajaliwa kwamba ndiyo wino. Waqala Allahu ta'ala, inna min amri kadha wa min amri kadha, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, katika amri yangu kadha, katika amri yangu kadha. Lanafida ba'ul bahri wa takassarat al-aqlam. Kwa maneno haya Allah, bahari ingemalizika, kalamu hizo zingevunjika. Waqala ta'ala, waqala Qatada, qala al-mushrikun innama hadha kalamun yushiku an yanfada. Haya ni maneno washirikina wanasema haya, hii Quran ni maneno inakurubia kumalizika. Faqala Allahu ta'ala, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur ma nafidat kalimatullah. Ay law kana shajaru al-ardi aqlaman, leo ingekuwa miti ya duniani yote ndiyo kalamu, Wa ma'al bahri sab'atu abhur, na pamoja na bahari iliyopo kisha kuna bahari nyingine saba. Ma kanat litamfuda ajaibu rabbi, isingemalizika hizi ajabu za Mola wangu, wa hikmatuhu wa khalquhu wa ilmuhu. Waqala Rabi' ibn Anas rahimahullah, inna mithla au mathala ilmi liibadi kullihim fi ilmi llahi kaqatratin min ma'i lbuhuri kulliha. Anasema Rabi' ibn Anas rahimahullah, hakika mfano wa ilmu ya watu, inna mathala ilmi liibadi kullihim, mfano wa ilmu za watu zote, wote, watu wote, elimu yao fi ilmi llahi, katika ilmu ya Allah, kaqatratin min ma'i lbuhuri kulliha, ni kama tone moja katika maji ya bahari zote. Elimu ya watu ukilinganisha na ilmu ya Allah, elimu ya watu ni kama tone moja la bahari zote. Waqala waqad anzala Allahu dhalik walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam al-aya. Yaqulu law kana al-bahru midadan likalimati llah wal ashjaru kulluha aqlaman lankasarat al-aqlamu wa faniya ma'u al-bahri wa baqiyat kalamu kalimatu llahi qaima la yufniha shay'un. Leo ingekuwa bahari ndiyo wino wa maneno ya Allah na miti yote ndiyo kalamu, kalamu zingevunjika na yangemalizika maji hayo ya bahari, na maneno ya Allah yangebakia qaima, yenye kusimama, la yufniha shay'un, hakuna kitu chochote kitakachomaliza maneno hayo. Lianna ahadan la yastati'u an yaqdirahu au an yuqaddirahu qadrahu wala yuthni alayhi kama yanbaghi, sababu hakuna yoyote anayeweza kukadiria kiasi chake wala kuyasifu kama inavyotakikana, hatta yakuna huwa alladhi yuthni ala nafsihi, mpaka yeye Allah ndiye anayesifia nafsi yake. Inna rabbana kama yaqulu wa fawqa ma naqulu, Mola wetu kama alivyosema na yuko zaidi ya tunavyosema. Waqad ruwiya anna hadhihi al-aya nazalat jawaban lilyahudi, imepokewa kwamba aya hii ilishuka kwa kuwajibu Mayahudi. Qala Ibn Ishaq rahimahullahu ta'ala, hadathani Muhammad ibn Abi Muhammad an Sa'id ibn Jubair au Ikrima an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna ahbara yahud qalu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bil Madina, wale wanawavyuoni wa Kiyahudi walimwambia Mtume sallam kule Madina, ya Muhammad, araaita qawlaka wama utitum min alilmi illa qalila, hamjapewa nyinyi katika ilmu isipokuwa chache tu. Iyana turidu am qaumaka, watukusudia sisi au jamaa zako kwa maneno haya. Wama utitum min alilmi illa qalila, hicho mlichopewa katika ilmu hamkupewa isipokuwa kidogo sana. Watukusudia sisi au wajamaa zako unaowakusudia? Faqala Rasulullah sallam, kilakuma, nyote nyinyi na hao jamaa zangu. Qalu alasta tatlu fima jaana qad ana anna qad utina at-taurata fiha tibyanun likulli shay, wewe si umesoma katika uliotuletea, umesoma kwamba sisi tumepewa Taurati, ndani yake kuna kubainisha kila kitu. Faqala Rasulullah sallam, innaha fi ilmi llahi qalil wa indakum min dhalika ma yakfikum, hiyo Taurati katika ilmu ya Allah ni kidogo sana. Wa indakum min dhalika ma yakfikum, na nyinyi katika hilo mna kinachowatosheleza nyinyi. Wa anzala Allahu fima asaluhu anhu min dhalik, Allah akateremsha katika hilo walilomuulizia mtume katika hayo, akateremsha aya hii, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam, alaya ila akhiriha. Wa hadha wa hakadha ruwiya an Ikrima wa Ata ibn Yasar. Wa hadha yaqtadi anna hadhihi alaya madaniya La makkiya, wal mashhuru annaha makkiya, wallahu a'lam. Hii na hukumu kwamba aya hii ni madaniya, imeshukia Madina, yani baada alhijra, haikushuka kabla alhijra. Na mashhur ni kwamba ni makkia, aya hii ilishuka kabla ya mtume hajahamia Madina, wallahu a'lam. Naktafi bihadha alqadri, wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.